Kwingineko, tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC imepinga mswada unaolenga kufanyia marekebisho sheria ya kukabiliana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi kwa lengo la kuondoa sehemu inayozuia ama inayozuia yeyote anahukumiwa kwa ufisadi na uhalifu wa kiuchumi kuchaguliwa au kuajiriwa katika afisi ya umma kwa muda wa miaka 10. EACC imeshikilia kuwa kuondolewa kwa sehemu hiyo ya sheria kutahujumu vita dhidi ya ufisadi nchini, kuondoa imani ya umma na kusaliti katiba. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaeleza kwa kina.
Us through the correction.
Tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC ilifika mbele ya kamati ya sheria ya bunge la kitaifa ambapo ilipinga mswada huo wa marekebisho uliobuniwa na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma. Mswada huo unataka kuondoa sehemu ya 64 ya sheria ya kukabiliana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi. Sehemu hiyo inasema kuwa mtu anayehukumiwa kwa makosa ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi hafai kuchaguliwa wala kuajiriwa katika afisi ya umma kwa muda wa miaka 10. Kaluma anashikilia kuwa sehemu hiyo inakiuka haki ya muhusika aliyemaliza adhabu yake na kuwa muhusika kama huyo anafaa kuruhusiwa tena kurejea katika afisi ya umma.
They are presumably reformed. They have their rights. All state officers are excluded from that provision. You are dealing with public servants, not state officers under Article 260 of the Constitution. And so you are dealing with the small people, and we are pretending to Kenyans that provision is stopping corruption. Yet it is at this level where the public officers steal from Kenyans.
Hata hivyo, EACC imepinga kuondolewa kwa sehemu hiyo na nyingine, ikishikilia kuwa itahujumu vita dhidi ya ufisadi na kulemaza harakati za kufanikisha uwepo wa maadili.
The application of Leadership and Integrity Act 2012 would be hampered by the repeal of this section. The EACC would have difficulty in ensuring the enforcement and actualization of Section 13 of the Leadership and Integrity Act. Repealing Section 67 would be detrimental to the implementation of Chapter 6 of the Constitution, as a state officer already convicted of corruption and economic crimes cannot promote public confidence in the integrity of the office they hold.
Wadau wengine kikiwemo chama cha mawakili LSK, tume ya uchaguzi nchini IEBC na mashirika yasiyokuwa ya serikali pia wamepinga marekebisho hayo. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ni miongoni mwa viongozi waliozuiliwa kuchaguliwa au kupewa kazi katika afisi za umma kutokana na shutuma za ufisadi. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, maswali magumu yameanza kuelezea ama ameanza kuelekezea.